Mashariki ni kukaribishe kwa taarifa zetu za KTN leo wikendi. Jina langu ni Sam Amani. Siku chache baada ya maaskofu wa kanisa Katoliki kuikosoa serikali ya Kenya Kwanza, Rais William Ruto ameonekana kufanya bidii ili kurejesha uhusiano mwema baina yake na kanisa hilo Katoliki na hata wananchi. Akihudhuria ibada katika kanisa la Soweto eneo la Kayole kwenye kaunti ya Nairobi, Rais Ruto alikubali kukosolewa kwa serikali huku akisisitiza umoja baina ya viongozi na wananchi. Kama anavyoripoti Winfrey Wino, anajiri siku moja tu baada ya kuhudhuria kutawazwa kwa askofu mmoja wa kanisa Katoliki dayosisi ya Embu.
Rais William Ruto ameonekana kuwa na wasiwasi baada ya muungano wa maaskofu wa Katoliki kuikashifu serikali anayoongoza na kusema haitilii maanani mahitaji ya Wakenya. Rais Ruto pamoja na naibu wake wameonekana kutoa jibu kwa maaskofu hao.
Nimesema watu wengi wananisukuma sana, wewe fanya, lazima ufanye hii, lazima ufanye hivi. Na hiyo mimi nakubali kwa sababu hii Kenya lazima itabadilika. And I am determined to change this country.
Bidii ya mwanadamu haikuangi kamili. Kwa hivyo tuko wazi kupokea maoni vile tunaweza boresha utendakazi wetu kama serikali ili mwananchi apate manufaa zaidi.
Akiandamana na wandani wake, Ruto aliupigia upatu mfumo mpya wa bima ya afya ya kijamii, akisema utasuluhisha changamoto za ukosefu wa dawa katika hospitali za umma na vilevile kuimarisha usawa kwenye huduma za afya.
Jisajili ili kwa imani, wakati utakuwa mgonjwa, Mungu akikuponya utakuwa na mtu wa kulipa bill ya hospitali ili isiwe mzigo kwa familia yako.
Mtakapojisajili, even at this center close here, kwa kila mtu hospitali kwanza inapata 900 whether or not you go to hospital. So kutakuwa na madawa kwa hospitali. Ukienda hospitali na kuna madawa, madaktari hawezi kulipwa. Jamani, hiyo ni hospitali?
Matatizo yaliyomo, tukizikizana kama taifa, tukiheshimiana kama taifa, tutaweza kuyatimiza na kumaliza yale matatizo na kuboresha maisha ya watu wetu. It is possible.
We will work with every stakeholder to make sure that this affordable health, universal health coverage succeeds.
Wakati huo huo, viongozi wa kidini wamezidi kutoa maoni yao wakirai serikali kuchukulia ukosolewaji huo kama njia ya kuboresha huduma za serikali kwa wananchi.
We should respect our churches. We should be able to work together. We should not condemn whatever they are saying. We should learn to understand why are they saying that, so that we're able to correct areas which we feel are not proper. Because this country belongs to all of us. And we want a nation that is togetherness. And whatever the religious leaders normally tell us are always positive.
Kufuatia taarifa ya maaskofu, wizara, taasisi mbalimbali za serikali na wanasiasa waliweza kutoa majibu yao.